The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.
Leo nimekuja hapa kufungua semina ya kupambana na rushwa ya ngono katika vyuo vikuu. Na kama mnavyojua, mara nyingi kuna malalamiko mengi kutoka kwa wanafunzi na upande mwingine pia kutoka kwa wahadhiri kwamba kuna rushwa ya ngono ambayo inayosababisha mwanafunzi afaulu bila kuwa na vigezo kwa sababu tu ya yeye ama kuomba rushwa mhadhiri ampendelee au mhadhiri kumbana mwanafunzi asifaulu mpaka atoe rushwa ngono. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuambia wanafunzi kwamba rushwa ya ngono tunataka tuitokomeze, iishe kabisa. Na jinsi ya kuimaliza hii ni kwamba pale mtu anapokuja kumwomba rushwa ya ngono wawe tayari kwenda kupeleka ile TAKUKURU, kwa sababu TAKUKURU iko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapambana na rushwa. Kwa hiyo rushwa ziko nyingi, rushwa hizo za fedha, rushwa zingine za kuomba msaada, za kufadhiliwa, za kufanya nini, lakini pia na ngono pia na yenyewe ni rushwa. Kwa hiyo nafikiri semina hii leo itawasaidia wanafunzi na wahadhiri kurudi katika maadili, kwa sababu kumbukeni, hizi rushwa zikiendelea za ngono, wanafunzi wakawa wanafaulu tu, tutakuwa tuna taifa la ajabu, taifa ambalo halina wasomi. Mheshimiwa Rais anataka tuende kwenye Tanzania ya viwanda, tuwe tuna wataalam, tuwe tuna nini. Sasa tutapataje wataalamu ambao wanakaa kwa kufaulu tu, kwa kupewa marks kwa sababu wametoa rushwa? Tutakuwa tunategemea wenzetu wa kutoka nje ndio waje watuendelezee taifa? Hapana. Taifa hili la Tanzania na Afrika kwa ujumla tunataka iendelezwe na Watanzania wenyewe ambao tumesomesha hapa, tumetoa elimu. Mheshimiwa Rais ametoa elimu bure kuanzia la kwanza mpaka kufika form 4, lakini huko mbele pia tunaendelea kuitengeneza elimu yetu katika vyuo vikuu iwe bora zaidi. Kwa hiyo wanafunzi wajue kwamba naenda shuleni kusoma, wajitahidi kusoma ili tusipate wataalamu ambao ni makanjanja na vishoka. Tukiendelea kupata wataalamu makanjanja na vishoka, tutakuwa hatuna wataalamu huko. Ndio utakuta madaraja tunajenga yanaanguka, nyumba zinajengwa zinaanguka. Kwenye sehemu za kazi watu hawana nidhamu, wanadharau, wanafanya nini. Kwa hiyo naomba sana wadogo zangu, watoto wangu walio kwenye vyuo wahakikishe wanakuwa na nidhamu, wanajitahidi kusoma. Ni bora ukarudia hata mara 20, lakini ukaenda ukiwa na ujuzi na elimu.
Sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lengo kubwa la mafunzo haya kwa wanafunzi ambao ni wanachuo, wanavyuo mbalimbali, ni kuhakikisha wanapata elimu ambayo itawasaidia wao kupambana na rushwa ya ngono ambayo kwa kiasi kikubwa ina athari kubwa katika jamii. Na tunaweza kusema kwamba rushwa ya ngono haiathiri mtu mmoja mmoja tu, inakwenda mpaka kwa jamii. Nataka kuangalia sababu hawa hawa ndio tunawategemea baadaye watakuja kuwa viongozi, baadaye watakuja kusimamia miradi ya maendeleo, baadaye watakuja kuwa watu ambao watasaidia watu wengine. Lakini akishaanza kujidhalilisha huku, na maana hata kuwa na ule wanasema kujiamini mbele ya jamii. Na sisi tunataka kiongozi ambaye atatoka vyuoni au ni kiongozi ambaye
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.